Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Kwa majina naitwa Amon Mandele. Kwa wale wanaofuatilia mafundisho YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote mapya ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Subscribe mafundisho yote mapya ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na Roho Mtakatifu atabadilisha maisha yako siku kwa siku katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe ambao unasema kwamba maadui zako hawatafurahi kwa kukushinda. Maadui zako hawatafurahi kwa kushinda. Maadui zako hawatafurahi kwa kukushinda. Roho Mtakatifu akufundishe, akupe mafunuo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakati wana wa Israeli walipokuwa safarini kuelekea Kanaani, maadui zao waliwafuata ili kuwarudisha utumwani. Waliwafuata ili warudishe utumwani. Tunaishi katika dunia hii, maadui wako wengi. Maadui wako wengi. Wanaotuwazia mabaya wako wengi. Kwa maadui wa Misri waliwafuata wana wa Israeli ili kuwarudisha utumwani. Ili kuwarudisha utumwani. Na Mungu, kumbuka kwamba huyu Mungu wetu tunayemtumikia hapendi, hataki maadui wafurahi kwa kutushinda sisi. Hataki watoto wa maadui wafurahi dhidi ya watoto wao, wafurahi kwa kuwashinda watoto wao, watoto wake. Na kama alivyo baba yote mzuri, hataki maadui wajitukuze dhidi ya watoto wake. Kama alivyo yote mzazi yote mzuri, hatafurahi kuona kwamba maadui wanashinda au wanafanikiwa kwenye mipango yao dhidi ya watoto wake. Basi Mungu ni zaidi. Mungu ni zaidi. Kwa wakati wana wa Israeli walipokuwa safarini kuelekea Kanaani, jeshi la Farao likaanza kuwafuata ili kuwarudisha utumwani. Na walipoona kwa mbali, watu wakaanza kulia, lakini Musa akawaambia Bwana atawapigania, kwenye Kutoka 14:14 kwamba Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Mungu hawezi kuacha watoto wake waonewe na adui. Mungu hawezi kuacha watoto wake waonewe na maadui. Kuna vitu vingi ambavyo vinatokea wakati mwingine kwenye maisha yetu ni kwa sababu tu ya kutokujua kumjua huyu Mungu vizuri. Na ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kukosa maarifa, kwa kukosa maarifa. Kwa kuna mambo wakati mwingine hatuyajui jinsi ambavyo tunatakiwa kujua. Matokeo yake maadui wanatuonea, maadui wanafurahi kwa kutushinda. Lakini kwa mtu yoyote yule ambaye anamjua Mungu vizuri, maadui hawatafurahi kwa kumshinda huyo mtu. Kumbuka tunajifunza kichwa ujumbe unasema kwamba maadui zako hawatafurahi kwa kukushinda. Hawatafurahi kwa kushinda. Kwa Musa akafungua kinywa chake akawaambia wana wa Israeli kwamba Bwana atawapigania, atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Mungu wakati wote ule maadui wanapoinuka kinyume na sisi, ye Mungu anainuka kuwa mtetezi wetu. Ye Mungu anainuka kuwa msaada wetu. Zaburi 25:2 tunasoma habari ya Daudi. Daudi anasema, E Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Nimekutumaini wewe Mungu, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Wasifurahi kwa kunishinda. Kwa Daudi alimtumaini Mungu. Kwa nini alimtumaini Mungu? Anasema kwamba nimekutumaini wewe Mungu ili nisiaibike. Kwa sababu ya kwanza kumtumaini Mungu, anasema alimtumaini Mungu ili asiaibike. Na sababu ya pili ya kumtumaini Mungu kwamba alimtumaini Mungu ili adui zake wasifurahi kwa kumshinda. Sasa tunajifunza nini hapa? Kwamba tunapomtumaini Mungu hatutaaibika. Tunapomtumaini Mungu maadui zetu hawatafurahi kwa kutushinda. Namaanisha nini kwamba hawatafurahi kwa kutushinda? Kwamba haijalishi watapanga kufanya nini juu ya maisha yetu, haijalishi wataazimia nini juu ya maisha yetu, madam tumemtumaini Mungu, madam tumemtumaini Jehova, madam tumemtumaini mfalme wa wafalme, madam tumemtumaini Mungu aliye hai, hao maadui hawatafurahi kwa kutushinda.
Haijalishi wataungana wangapi, haijalishi watapanga mambo mangapi dhidi yako, lakini madam tumaini letu tumeliweka kwa Mungu aliye hai, madam tumaini letu tumeweka kwa Bwana wa mabwana, madam tumaini letu tumeweka kwa huyu Mungu ambaye ni muumba mbingu na nchi, vyote na vyote vijazavyo, madam tumaini letu tumeweka kwa huyu Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, hana historia ya kushindwa na wala hata kuja kushindwa. Lisilowezekana kwa wanadamu kwake linawezekana. Mungu aliyefanya mambo ya kushangaza, Mungu aliyefanya mambo makubwa, madamu tumeliweka tumaini letu kwake, tumeliweka tumaini letu kwake, maadui hawatafurahi kwa kutushinda, maadui hawatafurahi kwa kushinda. Na wewe unayenisikiliza leo, kama ukiliweka tumaini lako kwa Mungu hautaaibika kwa jina la Yesu. Kama ukiliweka tumaini lako kwa Mungu, maadui hawatafurahi kwa kukushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hawatafurahi kwa kushinda. Daudi, Musa akawaambia, Bwana atakupigania, atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Sasa tulieni tu mkauone wokovu wa Bwana. Tulieni tu mkauone wokovu wa Bwana. Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Mungu ni Mungu ambaye hayuko tayari kuona maadui wakifurahi kwa kutushinda. Hayuko tayari kuona watoto wake maadui wakifurahi kwa kuwashinda. Mungu yupo tayari kutupigania. Mungu yuko tayari kututetea. Na ndio maana hata Ayubu alipopitia wakati mgumu, akafungua kinywa chake akasema, ninachojua kwamba mtetezi wangu yupo hai. Na mimi ninakutangazia kwamba mtetezi wako yupo hai, na hatimaye atasimama kukupigania, na hatimaye atasimama kukutetea. Hao maadui hawatafurahi kwa kukushinda. Hautaaibika katika jina la Yesu. Hautaaibika katika jina la Yesu. Daudi anasema kwamba nimemtumaini, Mungu wangu, nimekutumaini wewe. Mungu wangu, nimekutumaini wewe ili nisiaibike. Je, unataka usiaibike? Weka tumaini lako kwa Mungu. Usiweke tumaini lako kwa wanadamu. Usiweke tumaini lako kwa marafiki. Usitumainie mtandao wa watu, mtandao mkubwa wa watu ulio nao. Weka tumaini lako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Hautaaibika kwa jina la Yesu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Maadui hawatafurahi kwa kukushinda. Zaburi 25:2 anasema, Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike. Kumbuka hakuna vita ambayo Daudi alishindwa. Vita zote ambazo Daudi alizishinda, vita zote ambazo Daudi alipigana alishinda. Kwa nini Daudi alishinda kwenye vita zote? Kwa sababu tumaini lake aliliweka kwa Mungu. Alimtumaini Mungu ili asiaibike, alimtumaini Mungu ili maadui wasifurahi kwa kumshinda. Na wewe ukiweka tumaini lako kwa Mungu hautaaibika. Wewe ukiweka tumaini lako kwa Mungu, maadui hawatafurahi kwa kukushinda. Maadui hawatafurahi kwa kushinda. Maadui hawakufurahi kwa kumshinda Daudi, na Mungu sio mwanadamu, na Mungu sio mwanadamu na wala hana upendeleo. Alifanya kwa Daudi, atafanya na kwako katika jina la Yesu. Fanya alichofanya Daudi. Daudi alimtumaini Mungu, na wewe mtumaini Mungu. Daudi alimtumaini Mungu, na wewe mtumaini Mungu. Usitumainie nguvu zako, usitumainie marafiki zako, usitumainie mtandao wa watu wengi ulionao. Weka tumaini lako kwa Mungu. Daudi aliweka tumaini lake kwa Mungu ili asiaibike. Na wewe ukiweka tumaini lako kwa Mungu hautaaibika. Na wewe ukiweka tumaini lako kwa Mungu, maadui hawatafurahi kwa kushinda. Haijalishi wataazimia kufanya nini, haijalishi watapanga kufanya nini, maadamu umeweka tumaini lako kwa Jehova, maadamu umeweka tumaini lako kwa Mungu, maadui hawatafurahi kwa kukushinda. Hawatafurahi kwa kushinda. Hawatafurahi kwa kushinda. Narudia tena, hakuna baba yoyote yule ambaye atafurahi kuona maadui wakijitukuza dhidi ya watoto wake. Baba yoyote yule hata hayuko tayari kuona maadui wakifurahi kwa kuwashinda watoto wake. Sasa Mungu wetu ni zaidi. Mungu wetu ni zaidi. Lakini sisi tunachotakiwa, tunatakiwa kumjua huyu Mungu vizuri. Na ndio maana Biblia kwenye Ayubu sasa, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujilia. Tunahitaji kumjua sana huyu Mungu. Tunahitaji kuwekeza kwenye muda wetu na nguvu zetu kwenye kumtafuta huyu Mungu aliye hai, kumjua huyu Mungu vizuri, kumjua huyu Mungu vizuri. Kwa sababu pasipo maarifa ya kweli adui watatuangamiza. Na ndio maana Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Adui anawaangamiza kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu hawana maarifa ya kimungu. Lakini maarifa ya kimungu yanapokuwa yamejaa ndani yetu, maadui hawatafurahi kwa kushinda. Nami ninakutangazia kwa jina la Yesu kwamba maadui zako hawatafurahi kwa kushinda.
Weka tumaini lako tu kwa Mungu. Weka tumaini lako tu kwa Mungu. Hawa maadui zako ndio watakaoaibika. Wewe hautaaibika, isipokuwa hawa maadui zako ndio watakaoaibika. Hawa maadui zako hawatafurahi kwa kukushinda. Weka tumaini lako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Utamwona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Utamwona Mungu akipigana na wanaopigana na wewe. Utaona Mungu akionyesha wokovu wake kwenye maisha yako. Nami nakutangazia katika jina la Yesu ya kwamba mipango ya adui dhidi yako haitafanikiwa katika jina la Yesu. Maazimio ya adui dhidi yako hayatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kumbukumbu ya Torati 28:7 anasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana atawafanya maadui zako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Maadui zako hawatafurahi kwa kushinda katika jina la Yesu. Utainuka ukiwa ni mshindi katika jina la Yesu. Paulo akasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Pokea neema ya kushinda na zaidi ya kushinda, maana Mungu yuko upande wako. Mungu hayuko upande wa adui, Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Alimwambia Yeremia, tunaposoma kwenye Yeremia 1:19, asema nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja na wewe, asema Bwana, ili nikuokoe. Nami ninakutangazia kwa jina la Yesu ya kwamba nao watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana Bwana yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Maadui hawatafurahi kwa kukushinda. Maadui hawatafurahi kwa kushinda. Haijalishi wameazimia nini juu ya maisha yako, tumaini lako lisiondoke kwa Mungu. Daudi akisema nimekutumaini wewe Mungu, e Mungu nimekutumaini wewe nisiaibike. Mtumaini Mungu, hautaaibika kwa jina la Yesu. Anasema e Mungu nimekutumaini wewe, maadui wasifurahi, nimekutumaini wewe nisiaibike. Maadui wasifurahi kwa kunishinda. Maadui wasifurahi kwa kunishinda. Weka tumaini lako kwa Mungu, maadui hawatafurahi kwa kushinda. Maadui hawatakufurahi kwa kushinda. Tunaposoma kwenye Esther 6:13, Esther 6:13 tunasoma habari hizi za Haman. Habari za Haman ambaye alimchukia Mordekai, ambao Mordekai tumaini lake lilikuwa kwa Mungu. Mordekai alikuwa anamjua Mungu aliye hai. Mordekai alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Wakati alipokuwa anapanga mipango yake ili kumwangamiza Mordekai, badala ya Mordekai kuangamizwa, Mordekai aliendelea kutukuzwa. Mordekai aliendelea kutukuzwa. Mordekai aliendelea kupendwa zaidi na mfalme. Aliendelea kupendwa zaidi na mfalme. Na ndipo Haman alienda kumsimulia mke wake pamoja na watu wake wenye hekima. Kumbuka, alienda kumsimulia mke wake pamoja na watu wake wenye hekima. Maanake Mordekai kama kiongozi mkubwa katika serikali ya Babeli alikuwa na watu wenye hekima, washauri wakubwa walio jirani naye. Wakati alipotaka kwenda kumwambia mfalme, kufanya kumdanganya mfalme, kumrubuni mfalme ili aweze kumwangamiza Mordekai, lakini badala yake Mordekai akainuliwa na kutembezwa mji mzima akiwa amepanda kwenye farasi ya kifahari. Haman alienda kumsimulia mke wake, sio mke wake tu, pamoja na watu wenye hekima, watu wenye hekima. Na watu wenye hekima wakamwambia, ikiwa huyo Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni uzao wa Wayahudi, wewe hautamweza, wewe hautamweza, wewe hautamweza. Kumbuka na sisi tuliokoka ni uzao wa Ibrahim. Kumbuka na sisi tuliokoka ni uzao wa Ibrahim. Maadui zetu hawatafurahi kwa kutushinda katika jina la Yesu. Mipango yao juu yetu haitafanikiwa. Maazimio yao juu yetu haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Je, Haman alifurahi juu ya Mordekai? Haman hakufurahi juu ya Mordekai. Nami nakutangazia kwamba maadui zako hawatafurahi juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana. Weka tumaini lako kwa Mungu, hautaaibika kwa jina la Yesu. Weka tumaini lako kwa Mungu, maadui hawatafurahi kwa kushinda. Maadui hawatafurahi kwa kushinda. Mipango yao juu yako, mipango yao juu ya familia yako, mipango yao juu ya biashara yako, mipango yao juu ya huduma yako haitafanikiwa katika jina la Yesu. Haitafanikiwa katika jina la Yesu. Simama tu, Simama tu ukauone wokovu wa Bwana. Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Hao maadui uliokuwa unaona hautawaona tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maadui zako hawatafurahi kwa kukushinda. Unachotakiwa kufanya, weka tumaini lako kwa Mungu. Mtumaini Mungu, usitumainie wanadamu, mtumaini Mungu. Ukimtumaini Mungu hautaibika. Ukimtumaini Mungu, maadui zako hawatafurahi kwa kushinda. Maadui zako hawatafurahi kwa kushinda. Maadui zako hawatafurahi kwa kushinda. Hamani alikuwa ni adui wa Mordekai, hakufurahi kwa kumshinda. Aliendelea kuanguka mbele yake, aliendelea kuaibika mbele yake. Kila alichokuwa anakipanga hakikufanikiwa. Nami ninatangaza, nitakutangazia kwa jina la Yesu, kila mpango wa adui dhidi yako hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote mapya ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.